Habari za hivi punde ambazo zimetufikia jioni hii hapa kutoka kule nchini Uingereza, tunaambiwa mwanamume mmoja ameambiwa yeye sio Mwingereza baada ya kuishi miaka 42 katika nchi hiyo. Mwanamume mmoja mfanyakazi mstaafu kutoka Ghana mwenye umri wa miaka 47 ambaye ameishi Uingereza kwa karibu miaka 50, Nelson Shardey kutoka Walsall huko Wales, kwa miaka mingi alikuwa akidhani amekuwa raia rasmi wa Uingereza. Aligundua kumbe sivyo mwaka 2019 licha ya kulipa ushuru maisha yake yote ya utu uzima, na sasa anakabiliwa na malipo ya maelfu ya paundi ili kukaa na kutumia huduma za afya za NHS. Afisa huyo wa mambo ya ndani alikataa kutoa maoni kuhusu kesi hiyo ya kisheria inayoendelea. Anasema kwamba hajawahi kuulizwa. Wakala wa gazeti aliyestaafu Shardey alikwenda Uingereza kwa mara ya kwanza mwaka 1977 akisomea uhasibu kwa visa ya mwanafunzi ambayo pia ilimruhusu kufanya kazi. Baada ya mapinduzi katika nchi yake ya asili ya Ghana, familia yake haikuweza tena kumtumia pesa za ada, ndipo akaamua kufanya kazi, na anasema hakuna mtu aliyewahi kuhoji haki yake ya kuishi au kufanya kazi nchini Uingereza. Alioa mwanamke wa Uingereza na kuhamia Walsall ili kuendesha biashara yake mwenyewe akiitwa muuza magazeti ama Nelson News. Ndoa hiyo ilipoisha, alioa mwanamke mwingine wa Uingereza na wakapata wana wawili, Jacob pamoja na Aaron. "Nilijaribu niwezavyo kuwapa elimu bora," anasema Shardey. Aliwaambia wanawe wasome kwa bidii ili wapate kazi nzuri. Wote wawili walisoma hadi chuo kikuu na mmoja akawa ni mtafiti na mwingine akasomea mahusiano ya umma. Shardey alisema hajawahi kuondoka Uingereza kwani hakuona haja na alipoona kama nyumbani kwake. Hakuna aliyehoji, nilinunua vitu vyangu vyote, hata nyumba, na hakuna mtu aliyenihoji kuhusu chochote. Shardey alifanya kazi katika baraza la wazee wa mahakama na mwaka 2007 alipewa tuzo ya ushujaa baada ya kukabiliwa na majambazi ambayo walikuwa wakimshambulia katika kumsafirisha bidhaa za watu kwa rungu. Kumbe hakuwa Mwingereza. Katika habari picha, Nelson Shardey akipokea tuzo yake ya ushujaa. Lakini mwaka wa 2019 alipoomba pasipoti ili aweze kurejea Ghana kufuatia kifo cha mama yake, aliambiwa hakuwa Mwingereza. Afisa wa mambo ya ndani alisema hakuwa na haki ya kuwa nchini Uingereza. Maafisa walimwambia atume ombi la kuomba ukaanza rasmi, na baada ya miaka 10 ndani ya kipindi cha miaka 10 itagharimu takriban paundi 7,000 kuishi na paundi 10,500 zaidi katika kipindi hicho hicho ili kupata huduma za afya. "Siwezi kumudu kulipa pesa hizo," alisema Shardey ambaye anapata nafuu kutokana na matibabu ya saratani ya tezi dume. "Kuniambia nifanye malipo hayo ni adhabu na sio haki kwa njia yoyote ile. Sielewi kwa nini kuna hii shida, kwa sababu niliweka maisha yangu yote hapa katika nchi hii." Alipojaribu kuongeza haki yake ya kukaa Uingereza mitandaoni miaka mingi iliyopita, alijaza fomu isiyo sahihi, hivyo ilimaanisha mchakato wa kusubiri miaka 10 utaanza tena upya 2023. Kwa hiyo Shardey hataruhusiwa kisheria kukaa Uingereza moja kwa moja hadi atakapofikisha umri wa miaka 84. "Nilidhani ni utani, ni ujinga," alisema mwanaye Jacobo ambaye anafanya utafiti wa moyo, mishipa ya damu. Kwani asubiri miaka 10 wakati amekuwa hapo tangu mwaka 1977? Amekuwa hapa kwa muda mrefu zaidi kuliko watu ambao wanafanya kazi katika ofisi ya mambo ya ndani juu ya kesi yake. Kwa usaidizi wa Nicholas Burgess, wakili katika kitengo cha msaada wa wahamiaji cha Greater Manchester, Shardey sasa anaipeleka Ofisi ya mambo ya ndani mahakamani. Kesi yake ambayo wanayo wanajaribu kuipitia kupitia ufadhili wa watu. Anaamini ofisi ya mambo ya ndani ilipaswa kuliangalia jambo lake kwa namna tofauti kwa sababu ya muda mrefu ambao amekuwa nchini Uingereza na tuzo yake ya ushujaa na huduma kwa jamii. Tunamjua mfanyakazi mmoja wa kijamii ambaye tumeangalia faili lake na kupendekeza apewe ruhusa ya kubaki kwa muda usiojulikana kwa sababu ni kesi ya kipekee. Na unapoangalia kesi yake katika ngazi binafsi, kama Nelson angekuwa rafiki yako au jirani yako, angekubali haraka apewe haki ya kukaa. Msemaji wa ofisi ya mambo ya ndani alisema haifai kutoa maoni juu ya kesi zinazoendelea kisheria mahakamani. Katika habari picha, Bwana Nelson Shardey akiwa na wanawe wawili walipokuwa wadogo. Kwa hiyo mpaka sasa mzee huyu hapa anasubiria kesi yake mahakamani, hawezi kujua hatima yake ya kuwa raia wa Uingereza ama kurudi kwao Ghana. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, swali linajiuliza kwa nini Uingereza inataka kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda, au na mzee huyo ni yupo katika watu hao. Wanasema kwamba mpango huo wa majaribio wa miaka 5 utawezesha baadhi ya wakimbizi wanaowasili nchini Uingereza kupelekwa Rwanda ili wakaombe hifadhi huko. Kundi la kwanza anakwambia la waomba hifadhi linatarajiwa kuwasili Juni 14. Mpango huo zaidi unalenga wahamiaji wachanga wasio na waume ambao hufika kwa kile ambacho serikali ya Uingereza inakiita ni mbinu zisizo halali, hatari au zisizo za lazima, kama vile kwa boti ndogo au kifichwa kwenye lori. Hadi hivi karibuni waomba hifadhi wengi wanaovuka bahari kuingia Uingereza wanatoka Irani, 9% watu kutoka Syria, takribani 75% walikuwa ni wanaume wenye umri wa miaka 18 hadi 39. Ni watu wangapi sasa watapelekwa Rwanda? Mtu yeyote aliyeingia Uingereza kinyume cha sheria tangu Januari 1 anaweza kupelekwa Rwanda. Hakuna idadi iliyowekwa, waziri mkuu wa Uingereza amesema. Lakini chanzo kutoka katika wizara ya mambo ya ndani kiliambia BBC kwamba katika wakimbizi 37 wa awali waliopangwa kusafirishwa siku ya Jumanne, lakini changamoto za kisheria kuhusu utumwa wa kisiasa pamoja na haki za kibinadamu zimepunguza idadi hiyo kuwa kubwa. Wanasema kwamba mashirika ya misaada yanayopinga mpango huo mahakamani yakisema wanaotafuta hifadhi hawapaswi na hawapewi muda wa kutosha kukata rufaa ya haki ya kukaa Uingereza. Makundi mengine yamehoji iwapo Rwanda ni salama kwa wanaotafuta hifadhi na kwamba sera hiyo inakiuka haki za kibinadamu. Mahakama ya rufaa ya Uingereza ilikataa ombi la kusitisha safari ya ndege siku ya Jumanne. Shirika la Msalaba Mwekundu la Asylum Aid limetuma maombi ya zuio dhidi ya safari hiyo ya ndege. Mwanasheria wa Umoja wa Mataifa aliambia Mahakama Kuu ya London kwamba wakimbizi watakuwa katika hatari na madhara makubwa yasiyoweza kurekebishwa ikiwa watapelekwa nchini Rwanda. Uingereza imewekeza paundi milioni 120 katika maendeleo ya uchumi na ukuaji wa Rwanda kama sehemu ya makubaliano. Ofisi ya mambo ya ndani ilisema mfumo wa uhifadhi wa Uingereza kwa sasa unagharimu euro bilioni 1.5 kwa mwaka, huku zaidi ya euro bilioni 4.7 kwa siku zikitumika katika hoteli kuwahudumia wahamiaji wasio na makazi. Ulinganisho umefanywa na mfumo wa Australia wa kuwahudumia wahamiaji nje ya nchi hiyo, ambapo wanakwambia ilikadiriwa kugharimu shilingi dola milioni 957 na euro milioni 546 mnamo mwaka wa 2021 22 mpaka 23. Gharama ya kuondoa watu kutoka Uingereza kwa ndege ya kukodi ilikuwa zaidi ya paundi 13,000 kwa kila mtu mnamo mwaka wa 2020. Lakini sasa sheria imeshapitishwa, wakimbizi wote muda wowote wanapeleka Rwanda.